Mimi niko msituni bwana. Wengine wananiambia, unajua nyinyi mjui tu venye Dave ni rafiki yangu. Hujui tu wengine wengi wenu hajui tu. Dave is my best friend ever. Wengine wanasema Dave alisema nimwachane naye. Mimi sijashika simu ya Dave. Sijamshika. Sijamshika. Mimi nafanya tu analysis ya vitu ambavyo anafanya. Anafanya kazi poa kabisa. Anafanya kazi safi na anasaidia watu sana. Lakini we need to speak the reality. Eh? We need to speak the reality. The reality inamaanisha huwezi funika macho ya mtu unamdanganya ati atasaidia na hatasaidia. Unajua hii Dave ajui mambo ya kutafuta daktari aende saidia mtu. That's why nasema Sina Dave can't help that mzee. Hmm? Dave amejua kutumia, amependa kutumia serikali sana. Na serikali sahii hasaidii. Mtu hawezi kukwambia ulete kesi kwangu nitakusaidia. Mimi siwezi kukusaidia. Manake nikianza nitafanya kazi nzuri na nitafutwa kazi. Eh? Ukifanya vizuri utafutwa kazi. Ona pale kwa Salim Reality. Unapiga wale ofisa kwa sababu wanafanya kazi nzuri. Wananyanyaswa sijui huyu IPOA, IPOA, fake IPOAs. Hmm? So vitu kama hivyo ndio na mimi nasema. Sometimes ni vizuri kuchukua sheria mkononi. Kuchukua sheria mkononi inamaanisha do what they don't want. Na nguvu. Roga mtu. Roga. Eh? Unapata mnakaa na mwanamke wako for all those years. Anapanga kukuua, anakula mali yako. Roga, ua. Mimi nakupiga bunduki na kufa. Hakuna haja nikudanganye. Hiyo siwezi kudanganya. Nikigundua kesi baadaye, si bora umekufa. Nipate unanitaka kupanga kuniua, mnakula mali zangu zote. Kesi baadaye. Na kupiga risasi kesi baadaye. Eh. Na kuroga ama na kupiga risasi. Nakwambia mapema. Kwa sababu tunataka kuishi dunia gani? Yaani huwezi tembea dakika moja upate mtu anapanga kuua mwenzake, upate mtu anadhulumu mwenzake kila mahali. Ndio maana nasema yule mzee amepatana senior ndio, lakini senior haizi msaidia. Wale wanasema senior alisema ni mwachana naye. Mimi sijasema senior, tunasema tu ukweli. Huyu senior haizi saidia huyu mzee. Kwa sababu gani? Senior hajui mambo ya madaktari. Atamsaidia aje? Hajui mambo ya daktari. Eh? Sometimes we should think before we speak out something. Ni kitu ambayo it is very unfortunate. This is very violated. Eh? Mtu kama yule amepata shida kama hiyo. Unataka kuniambia angepatana na Masafire, huyu mama angejikuna hadi mkundu yake. Angejikuna. Hakuna haja tudanganye watu ati hii kitu itakuwa hii na haitakuwa. Hiyo sio poa bwana. Tukue watu wazuri bwana. Ama namna gani? Ama mimi nasema vibaya? Eh, tukue watu wazuri, eh? Let's not cheat each other. Tuambie Dave ukweli ya kwamba hiyo kesi haiwezi, kwa sababu angekuwa anaweza, angesaidia Dan wakina Karen, unakumbuka hao watu? Angesaidia Baba Kafue. Yeye mwenyewe angefuatilia shamba yake, shamba yao hadi apate. Simple like that. Dave afanye sensitization na kama kuna kesi ingine inakuwa ngumu, achana nayo, manake hizi kesi imepea Dave gharama na Dave pia hataki kuacha. Saidia wananchi, saidia ama unawapea shida. Sasa mimi nasema hivi, Senior, just be clear, tell that mzee clear ya kwamba hii kesi ni ngumu na nimeona mengi cases kama hizi na zinanishindanga kufuatilia. So baba yangu, naona kama hii kesi mimi sitakuweza kukusaidia, enda ureport police station. Na police station pia haisaidii. Ama chukua namba, pia huyo mzee. Mimi nitachukua namba Brighton nikutumanie, mpe huyo mzee apigie Brighton, wapatane, asaidike. Lakini There's no need of just making content na huyu mzee atapata usaidizi. That's all. Bye bye.